Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Michezo 15.
Nimemsikia jana afisa habari wao anasema, Joyce Mkoko anasema kwamba wao wanataka pointi 3 za Simba wafunge zao, wafunge, wanasema wanataka wafunge wakamilishe ligi kwa upande wa raundi ya kwanza wakiwa na pointi zao 9. Sasa hiyo 3 wanataka kwa Simba Sports Club. Sasa wakati wanataka kwa Simba Sports Club inabidi waangalie kwanza wao mapungufu yao yako wapi. Kuanzia eneo la ulinzi lina shida tabu kweli kweli. Eneo la ushambuliaji lina tabu kweli kweli. Yaani Ken Gold hawana eneo ambalo ni unaweza ukalisifia ukasema aisee kule wanafanya vizuri, ingawa wana baadhi ya wachezaji individual wanajitahidi, lakini sasa kama ile mechi dhidi ya Namungo, Namungo wao wenyewe wenye hali mbaya. Namungo utafahamu na wao wana hali mbaya kwa nafasi ya 12 huko, mechi 14 wana pointi 13. Wao Ken Gold ile mechi waliikamata, wanaongoza goli 2, Namungo wanakuja kuweka sawa mambo sawa, alafu wanakuja kupata bao la penalti dakika za jioni, Erasto Edward Nyoni. Namungo anaenda kushinda pale Mbeya goli 3-2 mbele ya Ken Gold. Ile ndio mechi ambayo kwangu mimi ningesema labda Ken Gold walikuwa na nafasi walau ya kufufua chochote kitu, lakini walishindwa. Sasa leo wanaenda kucheza dhidi ya Simba ambayo wachezaji wake wote wamerejea, wako pale. Yusuf Kagoma, wewe unaona amerejea Kagoma. Yaani wewe unanisikia vizuri? Kagoma amerejea. Kagoma amerejea. Na sio tu kurejea, Kagoma akirejea ina maana ile pivot inatengenezwa sasa, pivot ya Kagoma na Deborah Fernandez. Yule Fernandez mlikuwa mnamuona acheze vizuri. Sasa Kagoma amerejea. Kagoma akiwepo pale chini akicheza na mwamba kabisa pale Deborah Fernandez Mavambo, utaona namna ambavyo kazi inafanyika kwa sababu uhakika upo wa kuhakikisha chini pale Kagoma analinda vizuri kabisa eneo lake la defense, lakini wakati huo akiwa anapiga wana supply passes ambazo zinakuwa na uhakika zaidi. Alafu zinamkuta Deborah Fernandez ambaye kazi yake anakuwa na connect mipango ya mbele. Kwa hiyo hii ni mechi tamu kwa Simba sababu akishinda atakuwa na pointi 31. Kumbuka anayeongoza sasa hivi ana pointi 33 ni Azam FC, jana walishinda. Na Azam amecheza mechi nyingi zaidi, amecheza mechi 15 Azam, ana pointi 33. Simba akishinda atakuwa na pointi 31. Kutakuwa na gap la pointi 2 pale na wanautaka ubingwa. Wakati huo akiangalia mpinzani wake anachechemea, anakuja Haji, anakuja Haji. Sasa mpinzani wake akifufuka itakuwaje? Kwa hiyo Simba anataka kipindi hiki ambako mpinzani wake anachechemea Haji, wao wameshajiweka katika sehemu nzuri, ili wakati mtani wake anachachamaa sasa, wao tayari washaweka kigepu fulani.
Unamaanisha kwamba Yanga ya sasa ni Yanga ya mchecheme.
Yeye Yanga sasa hivi Yanga mchecheme. Ya, ni kweli Yanga sasa bado, kwa sababu Yanga ukichukua Yanga kwenye makaratasi, ukikaa mezani kwako ukipiga hesabu, Yanga unaweka kwenye ubingwa. Ila ukiwachukua wale wachezaji sasa ukawapeleka uwanjani wanapocheza, unaweza kusema hii ndio Yanga Afrika nilio hapa ubingwa. Yaani Yanga ili waje kweli wawashawishi sasa hivi mashabiki wao, ni kwamba lazima wakiingia uwanjani wachezaji warudi kwenye ile akili, mentality ya misimu miwili nyuma au msimu uliopita pale, wakapambane kweli kweli, wakamwage jasho kweli kweli, waingie uwanjani wakiwa na determination, endurance ya hali ya juu sana, kwa sababu bana, habari iliyopo ni kwamba Yanga Afrika bana, hapo nyuma wanaonekana walikuwa wanakunywa maji kidogo sana wakiwa kwenye mazoezi, wanaelewa vizuri. Yaani walikuwa hawamalizi maji carton za kutosha, kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi machache, walikuwa hawafanyi mazoezi magumu. Sasa hivi bwana, taarifa zinaniambia kwamba Yanga Afrika wanapiga maji ya kutosha bwana. Na unaambiwa sasa hivi walikuwa hata katoni 10 tu hawamalizi. Sasa hivi wanapiga hadi katoni 25 kwa mazoezi tu ya siku moja. Ile mazoezi ya mara moja tu Yanga Afrika wameongeza idadi ya kunywa maji. Katoni zimeongezeka kwa sababu unaambiwa kocha ya Herzegovina yule amekasirika mazoezini, kocha wa viungo yule anawafanyisha mazoezi magumu kweli kweli. Yaani hatari kweli kweli, nakwambia. Wanakunywa maji sasa hivi. Carton zile ukienda pale, kama wale ndugu zangu wanafanya biashara kokota makopo, akienda pale ya Big Town wanajaza kenta sasa hivi. Kunywa maji kweli kweli.
Piga mazoezi ya kutosha.
Mazoezi ya kutosha. Na Yanga wanaopikwa sasa hivi wanaweza wakaleta kiama kwenye ligi. Yanga Afrika hawa wanaopikwa wanaweza wakaleta kiama. Kwa hiyo Simba inabidi wachukue chao mapema kabla Yanga wanaopikwa na Herzegovina haijachachuka. Ikichachuka utasikia wale wazee wanaitana tena kule, wanaanza kumjadili GSM.
Wale wazee wataita press. Yaani Yanga wakiamka tena, mimi nakwambia sasa hivi siusikii kelele za GSM bana, amedhamini timu 6, amedhamini timu 7, sasa hivi usikii. Ngoja uone warudi hao Yanga Afrika wataitana wale wazee. Tunahama nenda Burundi.
Na wazee wa Burundi sasa hivi wako kimya.
Sasa sio wameona Yanga mchecheme wakitamka tu.
Mpango wa kwenda Burundi umekwisha.
Ila mwisho wa yote Ken Gold, naombeni mni prove wrong leo, mumfunge Simba au mpate hata sare. Kwanza wakipata sare tu.
Na shida kwa Ken Gold iko wapi?
Kila sehemu nimesema. Kila sehemu kuna shida.
Benchi la ufundi, wachezaji, shida
Kuanzia benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndio linaweza likaregulate sasa hivi timu yangu ikoje? Timu yangu iko level gani? Standard za wachezaji wangu zikoje? Kama zimeshuka napaswa ku raise standard ya mchezaji mmoja mmoja. Je, wachezaji gani ambao mimi kwangu ni mzigo wanaanzia bench? Discipline ya wachezaji wangu ikoje wakati wa kujilinda na wakati wa kushambulia? Hakuna, unaangalia utaratibu mwingine. Cha kwanza na kikubwa zaidi, Ken Gold walifeli kwenye usajili kwa sababu walisajili wachezaji wao asilimia kubwa hawana experience na ligi kuu ya Kandanda Tanzania bara, na wamekuja kushtuka sasa hivi ndo wanaanza kuongeza ongeza watu sasa hivi, sasa ndo wanaanza kushusha shusha watu. Nimeona usajili wanaofanya, baadaye tutakuja kwenye nini friji bovu, tutakwambia wameshusha chuma pia kutoka nje, na wao wameshtuka sasa kwamba ehe, kumbe tulileta wachezaji ambao hawana quality ya kushindana kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba issue ni moja tu, wachezaji wengi wakiwa uwanjani hawana wanasema ustahimilivu, kwa maana endurance ile ya dakika 90, kwa maana kupambana kuanzia dakika ya kwanza dakika ya 90, hawana hiyo energy, wanakata hiyo nishati. So to me nafikiri kuna haja ya kuonyesha namna gani ambavyo leo wanaweza kabadilika, na kama Coastal Union waliweza kupata sare mbele ya Simba iliyokuwa ya moto, hata Ken Gold kuna kitu wanaweza wakifanya, lakini kwa namna ambavyo wanacheza si wapi asilimia hata 20 ya kuwasukuma Simba leo. Tuondoke bwana, mimi nishamaliza.
wa Ken Gold.
Ken Gold wanapitia magumu.
Bwana, gazeti la Nipashe lenyewe limeandika hapa, mrithi wa Diarra atafutwa Yanga. Hii inamaanisha kwamba Diarra jua limeanza kuzama.
Ndio. Unasema?
Mrithi wa Diarra atafutwa Yanga,
Mrithi wa Diarra. Mrithi wa Diarra anatafutwa Yanga Afrika. Mrithi wa Diarra. Yanga wanatafuta goalkeeper wa kimataifa nilikwambia. Nilikuwa naongea na Elini jana au juzi hapo. Nakwambia Diarra sasa hivi anapitia changamoto. Hivi Diarra kama vile ameongeza weight hivi. Nyinyi mnamuonaje Diarra kwanza? Diarra kama amejazia hivi bana.
inamaanisha kwamba kweli umeongezeka.
Mwili umeongezeka, yani weight imeongezeka, kilo imeongezeka.
Tena mazoezi,
Lakini kingine pia Diarra sasa hivi amekuwa hana uhakika katika eneo lake la goalkeeping pale, amekuwa hana uhakika wa kumaliza bila kuruhusu bao. Diarra ukiacha magolikipa wengine wakina Ken Gold huko na magolikipa wa timu zingine, Diarra ameruhusu goli nyingi sana, kitu ambacho sio cha kawaida kwenye ligi tu. Djigui Diarra screen protector kasharuhusu magoli. Unajua ameruhusu goli ngapi? Karuhusu goli dhidi ya Azam moja, sio? Karuhusu goli 3 dhidi ya Tabora United. Jumla ameruhusu goli 4 kwenye ligi. Goli 4 kwenye ligi. Unanielewa vizuri? Ukiachana kwenye ligi, kwenye michuano ya kimataifa amesharuhusu goli 5. Jumla amesharuhusu goli 9 kwenye lango lake. Na unajua labda ingekuwa ni unaweza kusema labda inatokea mechi moja inapita hajaruhusu, mechi moja inapita hajaruhusu. Ameruhusu mfululizo. Unajua kuna wakati timu inaweza ikaporomoka, lakini pia goalkeeper yeye ndo akawa man of the match. Goalkeeper yeye ndo akawa sababu ya kuhakikisha basi timu yake na sawa wanashambuliwa, ya mashuti yanapigwa, yeye ndo anakuwa kinara wa kuisaidia timu. Unanielewa? Mfano ilitokea ile mechi ya Simba wanacheza na wale Al Ahli Tripoli kama unakumbuka, au hata wale Bravo de Maquis, wakati Simba sasa wanashambuliwa, anapigwa mashuti, analenga on target zile, Musa Pinpin Kamara ndo anageuka shujaa kwenye ile mechi.
watu wanafika.
Watu wanafika wanamchungulia yule pale, wamepiga kwenye engo, mwamba amefika ameokoa. Mara imetokea penalti, mwamba ameokoa. That's how goalkeeper anatakiwa kuwa pale ambapo timu yako inakuwa imekamatwa. Lakini Djigui Diarra kwa siku za hivi karibuni timu Sawa, tunajua kuna namna timu inapoteana, tunafahamu kuna namna timu ya Yanga imeshuka, wachezaji wameshuka viwango, kuna namna wachezaji hawajitumi uwanjani, iko wazi, kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, wachezaji wote wakubwa, lakini yeye kama goalkeeper huoni jitihada zake za makusudi kuweza kusaidia timu yake walau ku keep clean sheet. Ukiangalia magoli yaliyofungwa mechi ambazo zimepita ni magoli mepesi zaidi pia. Hakuna magoli magumu ambayo unaweza kusema amefungwa. Mfano mechi ya juzi hapo wanacheza na TP Mazembe. Mpira unapita kwenye mbavu kabisa. Zero distance, yani zero distance. Jamaa hata hajashtua hata mguu yani. Unanielewa vizuri?
Lakini
Lakini Diarra yule ulikuwa umuoni. Sasa kama alipata injury na tuliona aliomba sub, lakini kocha akasema endelea kukomaa. As a goalkeeper pale aliona kabisa mimi nikifungwa lawama za kuja kwangu bana kocha, mimi siwezi, nalala natolewa na machela naingizwa mwingine. Kuepuka hizi nini? Fedheha, hizi ni fedheha. Kwa sababu unafungwa goli mfululizo, goli nyingi sana. Ukiachia goli 9, kwa maana clean sheet unapoteza hizo, unaruhusu goli 9 mfululizo. Ni dhidi ya Namungo pekee ndo hajaruhusu, lakini angalia mfululizo huo dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora United, dhidi ya kikosi cha timu ya nani, Al Hilal Omdurman, wanatoka hapo wanaenda na Namungo ndo walao hajacheza yeye, ila alicheza nani, Khomeini Abubakar. Anatoka pale ni mfululizo sasa yeye kwake yeye ni mfululizo sababu ya Namungo wa kucheza. Anaenda dhidi ya MC Alger anapigwa 2, anatoka pale huyo huyo Diarra anaenda dhidi ya TP Mazembe anapigwa 1. Kwa hiyo haonyeshi jitihada zile za makusudi kabisa, zile za kwake uwezo binafsi za kuweza kuisaidia timu yake hata kama timu imeshambuliwa, anafunga magoli ya kawaida sana. So to me, wakati Yanga inaporomoka na Diarra pia ameporomoka vile vile, sababu backline yao pia si inakata, na wakati inakata na yeye pia anakatika. Wakati backline ya Yanga inakata na yeye anakatika. Kwa hiyo kuna namna inabidi Yanga walete goalkeeper mwenye capability, yani mwenye uwezo wa kulingana na Djigui Diarra ambaye ataenda kumsukuma pale, kumchallenge. Sasa mpaka sasa hivi inavyoonekana kina Khomeini Abubakar pamoja na mwenzake Abutwalib Mshery hawawezi kumpa changamoto yoyote pale.
sasa hiyo inamaanisha kwamba kiwango chake bado kipo juu.
Cha nani?
Diarra
Ni kwa sababu ni goalkeeper wa kimataifa na tayari alisha make statement yake huko, alishachukua tuzo ya goalkeeper bora back to back, lakini pia ulishaona alishafanya vizuri kwenye mechi nyingi sana. Sijui unaelewa, alishafikisha Yanga finali ya Confederation, alishafikisha robo finali. Kwa hiyo amefanya vizuri kwenye michuano ya AFCON. Mpaka leo ukiniambia goalkeeper wako bora ukimwacha Ronwen Williams ni nani, nitakwambia Djigui Diarra, sio? Lakini mwisho wa yote ni kwamba kipindi ambako timu ya Yanga inaporomoka na goalkeeper pia anaonekana mbovu. Sasa kuna namna ambavyo kwa hiki kinachoendelea, kama hatabadilika, yani kama yeye mwenyewe mindset yake hajaibadilisha kwamba nataka nirudi kwa kuwa Djigui Diarra yule niliyopita, lazima anyanyuke upya, apambane, arudishe upambanaji wake. Unless otherwise aletewe mtu wa kumchallenge. Nilikwambia juzi kwamba tayari Ley Matampi yuko sokoni. Wana uwezo wa kwenda kumchukua Ley Matampi. Chukua Matampi tia pale, wako wawili sasa.
ameachwa na Costa,
Costa wamemwacha kwa sababu si hawana hela kumpa, anadai yule. Anadai. Unaona pia kwa nini wachezaji wengi wameondoka pale Coastal? Watu wanadai hela zao pale.
watu wanataka mpunga
Na watu wanataka mpunga, maisha ni magumu sana mjini. Sasa hivi unaweza ukawa na laki lakini dakika 5 imeisha.
Semba
Unaweza ukawa na milioni ni kama vile una 200 sasa hivi. Mambo yashakuwa mazito mjini hapa. Pesa zipo sawa, lakini matumizi ya pesa yamekuwa makubwa. Elewa vizuri bwana. Kwa hiyo wakamchukua ile Matampi tupiamo pale, akamchachawize pale Djigui Diarra, uone kama Diarra hajaamka. Yeye ameona wale watoto kwamba Abutwalib Mshery, how ataweza kunifanyaje mimi Abutwalib Mshery? Anamwangalia yule nani yule mwenzake Khomeini Abubakar.
mimi usingizi kabisa.
Hawamnyimi. Wapata kumnyima uone atanyanyuka upya.
Bara gazeti la Uhuru kweli daima limeandika Yanga nguvu zote ligi kuu. Mara baada ya mechi za kimataifa, sasa wanahamishia nguvu zote katika ligi kuu Tanzania bara.
Wanacheza kesho.
Wanacheza kesho dhidi ya Mashujaa
Na wanacheza wapi?
KMC. Mashujaa hao ambao walifungwa na Simba dakika za jioni, goli la Mukwala
Yani Mashujaa si walifungwa na Shemalon Fondo au walifungwa na nani? Walifungwa na Shemalon ni nani? Wale Prison eh? Prison ndo walifungwa na Shemalon Fondo. Memory card yako iko vizuri kijana. Mechi ya Mashujaa kuna hatihati ya Yanga kukosa nyota muhimu.
kwenye hiyo mechi. Sababu za
Diarra mwenyewe huyu tunaotoka kumzungumza hapa, Diarra mwenyewe ni 50-50. 50-50. Yaani 50 50 kwamba anaweza akakosa au akacheza. Alipata injury mechi ile dhidi ya 2 Pisa Mazembe kule. Kwa hata kocha namna ambavyo ameelezea ni kwamba ana 50-50 ya kucheza hiyo mechi. Lakini katika eneo la goalkeeping sina mashaka na Khomeini Abubakar ana huo uwezo kwenye ligi na ameshafanya makubwa akiwa na Geita Gold. Ameenda pale Black Stars kipindi akiwa Fountain Gate pale amefanya vizuri. So to me naona katika eneo la goalkeeping kama watampa Khomeini Abubakar bado Yanga hawatapata mashaka katika eneo hilo, kwa sababu ni goalkeeper ambaye pia naye ana imitate. Unajua maana ku imitate, kuiga. Ananyofoa nyofoa vitu ambavyo anafanya Diarra hasa kwenye build up. Ukiangalia Khomeini haanzishi tu mashambulizi kama goalkeeper fulani hivi, ajaribu kama ule wa Fountain Gate Fikirini alifikirisha. Yaani Fikirini eti na yeye anataka kuwaambia watu na yeye ana footwork nzuri bana. Eti akaanzisha eti vu, watu wakachukua mali akawekwa. Sasa Khomeini sasa hivi ana utulivu na yeye pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi build up chini, lakini pia ana uwezo ni sweeper pia huwa anaweza kusogea kidogo juu. Lakini kwa sababu Yanga najua kwenye ligi wanataka hiyo mechi, wanaweza wakafanya chochote kile waweze kushinda hiyo mechi. Ingawa Mashujaa wana timu nzuri, sio timu mbaya chini ya kocha wao Abdallah Bares, lakini ujaribu kuangalia utagundua kwamba Young Africans hiyo mechi wameipania, wanaitaka kwa ajili ya kuweza kurejesha walau ile imani kwa mashabiki wao. Mashabiki wakikata sana tamaa, hata viwanjani huwa hawaendi, hawasogei sogei sana viwanjani kwenda kuanikiza. Lakini kama watapata matokeo hiyo kesho kwenye mechi yao dhidi ya Mashujaa, utaona mashabiki watakuwa na imani na timu yao. Kwa sababu Yanga wakipata matokeo watakuwa wana pointi 31, na trust me, hiyo mechi Yanga kwao ni do or die. Yaani kila mechi Yanga wanaocheza sasa hivi kwao ni kama fainali, kuanzia ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu, kwa sababu anajua mtani wake yuko pale, akimwacha kwa points zaidi ya 3 au 5 kuna heka heka hapo. Yaani hapo kutakuwa kuna shida kwelikweli kuifikia kutokana na ubora ambao hizo timu mbili sasa hivi kila moja ana ubora wake. Kwa hiyo Yanga lazima akaseti kesho mipango yake vizuri, akashinda hiyo mechi, kwa sababu nimeambiwa Chama pia anaweza akakosekana kwenye hiyo mechi. Ya, Chama ameweka kila kitu sawa, huenda akakosekana kwenye hiyo mechi, lakini pia Djigui Diarra pia ni nyota ambaye anaweza akakosekana, lakini kwa uwezo wa wachezaji waliopo wanaweza wakaenda kuiamua hiyo mechi na Yanga wakarejesha hiyo furaha ambayo kama vile inapotea potea hivi.
Na mechi ya kesho inaweza ikawa ni mechi ya uangalizi kwa kocha.
Ya, ndio mechi ambayo tunataka tumjue Sead Ramovic kwamba wewe Sead Ramovic, wewe ni Mjerumani kweli kweli.
Ni Mjerumani,
Unajua unaweza ukawa Mjerumani alafu Mjerumani wa ndani ndani. Tuambie wewe Sead Ramovic, wewe umetokea Hamburg au umetokea Munich au umetokea Mönchengladbach au umetokea wapi? Sababu unaweza ukawa Dar es Salaam lakini sio Dar es Salaam wa mjini. Unaweza kuwa Dar es Salaam wa ndani ndani. Kwa hiyo tuambie ndugu yetu Sead Ramovic, wewe ni Mjerumani wa mjini, tukujue. Watoto wa mjini tabia zao ni hizi za kupambana. Ukienda Kariakoo utakuta mawinga wana viatu vikali, wanatafuta pesa. Sasa tuambie wewe ni Mjerumani wa town, unapambana?
vitu vya Kijerumani
Lazima yeah, kwa hiyo lazima uone vitu vya Kijerumani. Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao. Cheza kama ile Bayer Leverkusen ya Xabi Alonso, tuone vile. Lakini shida unajua ni kwa sababu gani? Mimi nishawahi kuambia, unajua ukishakuwa goalkeeper, yule kocha yeye kari yake alikuwa goalkeeper. Bila anacheza, alikuwa goalkeeper yule. Kwa hiyo mindset yake sasa hivi inawaza kujilinda linda hivi. Ndio maana pia wanapoteza. Oh, ni Yanga wanapoteza clean sheet za nyingi sana. Wewe huyu Ramovic tangu amechukua Yanga Afrika kasharuhusu goli ngapi unajua? 5. Sharuhusu goli 5 unajua. Sharuhusu goli 5 dhidi ya Al Hilal Omdurman, dhidi ya Mazembe, dhidi ya MC Alger. Tayari sharuhusu goli 5. Mindset ya kujilinda goalkeeper yule. Kwa hiyo hata namna ambavyo anatia hamasa pale kwenye demarcation zone yake pale. Go there! Zile nyingi sio za mbele. Kwa hiyo lazima tuone ile Mjerumani kweli yani. Kwa hiyo bana akipoteza hii mechi ya Mashujaa hii, akipoteza hii mechi ya kesho, nakupa hii itakusaidia mbele ya safari, atakula Krismasi kwa tabu sana.
kesho mara
Yani atakula Krismasi kwa tabu sana.
yani kama begi linakuwa nachukua zile nguo za juu.
Yani Yanga hawanaga uvumilivu kaka. Yanga kuondoa kocha kwenye season moja makocha wawili au watatu kawaida sana. Tena sio viongozi, mashabiki wanaenda wanamngofoa pale pale, wanamngofoa bana, wewe Sead Ramovic, biashara yako imeishia hapo, shughuli imekushinda. Hatuwezi kufungwa mechi tatu sisi kwenye ligi raundi ya kwanza. Yaani tushapigwa na Tabora sasa hiyo tushapigwa na Azam na wewe upigwe tena. Haiwezekani. Boss utaona.
Mwaka mpya Frankfurt.
Mwaka mpya na taarifa iliyopo tangu ametoka kwenye ile timu ya TX Galaxy ambayo ilikuwa inasuasua, katoka kule mechi 16 kafungwa 4, katoka sare 2.
Frankfurt.
Ile timu haijapoteza mchezo wowote mpaka leo. Juzi imetoka sare na Nabi na sijui na Kaizer Chiefs ya 1-1. Kashapasua sana watu.
Na Kaizer Chiefs ndio walisawazisha.
Kaizer wao ndo walishika wao walitafuta goli la kusawazisha. Kwa hiyo timu inaenda vizuri sasa. Yeye ametoka kule, timu inaenda vizuri. Ameenda Yanga, timu inafanya vibaya. Vice versa is true. Katoka kule timu inafanya vizuri, kaja Yanga Afrika timu inafanya vibaya. Kwa hiyo utachagua urudi au ubaki hapa hapa.
Bwana, twende kwenye
Ni angalizo.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.